Na katika tukio lililofanyika usiku wa kuamkia leo, wezi wasiojulikana walivamia chumba maalum cha kuhifadhia bunduki katika afisi za uhifadhi wa misitu humu nchini Kenya Forest Service KFS na kutoroka na bunduki 4 na risasi 65. Wezi hao ambao wangali wanatafutwa na maafisa wa polisi, ingawa walifanikiwa kutupa bunduki mbili kichakani na moja nje ya boma la mtu mmoja huko Nyeri. Wahalifu hao wanashukiwa kuwa wawindaji haramu kwa sababu waliiba bunduki kubwa kubwa na kuacha bunduki ndogo. Mlinzi aliyestahili kulinda chumba hicho hakuwepo na alidai kwamba alikuwa ameenda nyumbani wakati kulipokuwa kukinyesha na akalemewa kurudi kazini. Maafisa wa usalama wanafanya upelelezi zaidi kubaini jinsi wezi hao walivyoweza kuingia katika afisi ya serikali na kufanikiwa kuiba bunduki hizo.
Shukuru sana wananchi wa hapa kwa huu mpango wa nyumba kumi, kwa sababu habari ilipopatikana wametuma mara moja kwamba kuna bunduki imewekwa kwa nyumba ya mtu kwa kiingilio ama gate. Maafisa wetu wakakimbia mbio sana wakapata hiyo bunduki, lakini tukiwa hapo hapo tukapata habari kwamba kuna bunduki zimeibiwa katika Kiandongoro Forest Station.
I just want to confirm that there was a break in where we have lost one G3 rifle and some ammunitions. The case has been taken over by the police and they are doing the necessary investigations, and I'm sure we are going to find out who did this. Thank you.